Mungu hahukumu ulimwengu kwa sababu ya dhambi. Dhambi mtu anapofanya anaweza kutubu akarekebika. Ndio maana anajuta, anaumia ndani anapofanya. Anapofika mahali anamsaliti mke wake, akamsaliti mume wake, akafanya maovu fulani fulani, atajuta ndani ya moyo wake, atakosa amani. Na kutubu sio uovu. Ndio maana maandiko yanasema yeye Mungu hazungumzii habari ya dhambi kuongezeka, lakini anazungumzia habari ya uovu kuongezeka. Kwa nini? Kwa sababu uovu hautubiki. Yaani mtu anakuwa ni amekuwa na DNA ile asili ya Mungu, DNA ya Mungu haiko. Inakuwa DNA ya shetani, kwa anaweza kufanya, anakuwa anafanya mambo ya kishetani tu, ya kuudhi tu, ya kumkosoa Mungu tu, ya kumuona Mungu, Mungu hapo ulikosea, ilikuwa tufanye hivi, ilikuwa tukiwa tuingiliane hivi, ilikuwa inatakiwa tufanye hivi, ilikuwa wewe Mungu ulikosea, ilikuwa uturuhusu tuwe tunalala paka na nguruwe. Ni juzi, ni wapi nimesikia? Ni hapa hapa Tanzania nadhani. Kuna mtu mmoja amekamatwa, ni Sumbawanga, Geita, kitu kama hicho. Amekamatwa amembaka kuku. Wangapi wamepata hiyo taarifa? Maiona kwenye mitandao? Hakuna. Amembaka kuku juzi tu hapa. Amekamatwa yule baba, amepelekwa polisi. Kuku alikuwa ameatamia mayai, akaona ni nyama tayari. Haya ndio maovu ya kupita kawaida yanayomfanya Mungu ashuke na hasira zake kuangamiza kizazi. Amen, Jose. Amen. Kwa hiyo maovu haya, maovu yanatoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, ndio yanaitwa maovu. Yanatoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Kizazi kimoja kitakuwa nayo, kitalisisha kizazi kingine, kitalisisha kizazi kingine, kitalisisha kizazi kingine. Ni dhambi inayoenea duniani kwa kuambukizana, kizazi kimoja baada ya kizazi kingine. Ndio maana utaona Yohana akasema, enyi kizazi cha nyoka. Kizazi cha nini? Kizazi cha nyoka. Enyi kizazi cha uzinzi. Amen. Cha zinaa. Nani aliyewaonya kuikimbia hasira ya Mungu itakayokuja juu yenu? Ni kizazi hadi kizazi. Utaona wale watu waliokuwa wamemsulubisha Yesu wakasema, wakamruhusu Pilato awatolee Yesu apigiliwe pale msalabani afe. Wakamwambia, kama wewe unaona huyu mtu ana hatia na hutaki kuwa na hatia juu ya damu yake, basi tutolee sisi dhambi ya damu yake itakuwa juu yetu sisi na kizazi chetu cha kwanza mpaka kizazi cha ngapi? Cha nne. Kwa hiyo uovu unaambukiza kizazi kimoja baada ya kizazi kingine. Amen. Kwa hiyo hapo tunaendelea kusoma, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi la mawazo ya moyo wake ni baya tu siku, tuseme kwa sauti, siku zote. Maana kitoto kilichokuwa kinazaliwa kina adapt ile tabia, kinafuata ile tabia, kinafuata ile tabia. Hata kile kitoto kidogo kilikuwa kijui ushoga, ulawiti, kinaanza kujifunza na kenyewe kinajua ndo maisha yenyewe haya, kinaanza kufanya na chenyewe, kinaanza kutafuta chenyewe. Ndio maana leo unaweza kaona vitoto vidogo vidogo, utaona vina tabia chafu. Ile tabia haijatoka kwake tu ile mtoto, kuna mahali imetoka inaenda kizazi chake, na kile kizazi na chenyewe kitaenda kwenye kizazi chake. Tumeona mtu, utaona baba alikuwa polisi, mtoto atakuwa polisi. Amen. Baba alikuwa mwalimu, utaona mtoto naye atakuwa mwalimu.
Utakuta ukifuatilia ule uzao utakuta kuna walimu wengi wengi, kuna maaskari wengi wengi, kuna maafisa mipango wengi wengi, kuna wahasibu wengi wengi na kadhalika na kadhalika. Kuna wanajeshi wengi wengi kwenye ukoo, kuna wanasiasa wengi wengi. Ndio unaweza kaona leo baba alikuwa rais, unakuta na mtoto anakuwa ni rais, alikuwa waziri, hivyo anaenda anaenda anaenda. Ndivyo ilivyo hata katika ulimwengu wa roho. Utaona tena katika Mwanzo hapo, Mwanzo utaona hapo, utaona dhambi inavyoambukiza, dhambi ya uovu inavyoambukiza. Ndio maana leo ukikuta vizazi, watoto leo vijana hawaambiliki, vijana wana tabia chafu mbaya. Utaona watoto hawa, hiki kizazi leo hakitaki kuchana hata nywele, kinaviringa tu nywele, wakati mwingine hata kuosha nywele akioshi. Na kimekuja miaka kina miaka 20, miaka 20, 15, kuanzia wasanii hao waliovuma vuma wa Bongo Flava, wakina Diamond, hao ndio kizazi kilichoanzia kuharibika, kusokota minywele, kutoboa masikio, kuvaa vinguo vya ajabu ajabu. Mwanaume anavaa kisiketi, anavaa gauni, anavaa na dera. Na utaona vijana sasa hivi, na mwenyewe kijana anatembea na kipochi na kibegi, ndani ameweka kioo, ameweka lipstick, anatembea na tukopo twa mafuta, yaani kama kike kike hivi, kike kike hivi. Tembea na kichanuo na kitano, yani hataki hivyo. Ili ni tabia ambazo zinaandaliwa, si tu zinaandaliwa, zitaishia kwa hawa vijana, watoto wao na watoto wao, watoto wao na watoto wa watoto wao, ndio kizazi kinakwenda hivyo. Kitoto kidogo kisikilize kinavyoimba wimbo unaohusu mapenzi. Kitoto kidogo kinakuimbia mpaka kinamaliza, kinanengua kiuno, utafikiri mtu mzima. Hakijajianzishia chenyewe. Kuna mahali kimechukua hiyo tabia, kitakuwa nacho, kitakuwa nayo, na kitazalisha, kitazalisha, kitazalisha. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mpaka unaanza kufikiria hivyo, mwanamke, mwanaume, unatembeaje na kibegi? Umeweka vioo vidogo vidogo, umeweka na wewe kwenye kibegi, na wewe umeweka vile vijiti vya kucholea nyusi. Unatembea na vinani vya kupika huku, vinaitwa nini? Vilipstick. Anatembea na viko huko. Na mwanaume naye mdomo ni mwekundu. Hii inadhihirisha kwamba walio wengi wa namna hiyo wame left group. Yaani ni kwa nje ni wanaume, lakini aliyoko ndani mwao anayetenda kazi ni mwanamke. Ndio unaweza kuona hata mikono jinsi anavyotembea kama mwanamke. Ndio maana.